Bunge power. Kwanza ningeanza na Tanzania. Kuna watu wetu wameshikwa huko na kuna wengine walikuwa wanafanya kazi huko. Ninasemekana kuna wale walivuka kwenda kusaidia Watanzania maandamano. Ile kitu ningeomba serikali ya Tanzania, kwanza wale wako na kibali ya kufanya kazi Tanzania, au kwanza wafai washikwe kwanza, tafadhali wawache. Na wale walivuka huko wakaenda maandamano, nimewashika au wache wapelekwe kotini. Juu wasipopelekwa kotini tujui hali yao iko aje. Wapelekwe kotini, kama kuna makosa wamefanya tujue huko. Jambo lingine, Kalonzo Musyoka, mwenyewe unaweza kuwa mwanafunzi mzuri sana. Nilisema hapa, ukienda kwa Raila usipeleke kondoo. Umefanya kitu mzuri, umepeleka ng'ombe. Lakini kuna yule jamaa unatembea naye. Wewe ulikuwa unaitwa watermelon Kalonzo. Wewe sio watermelon. Huyu Gachagua ndio watermelon. Juu saa hii anakuambia tutaenda, hiyo siku ikifika ya endi. Huyo mtu ndio watermelon. So Kalonzo, wewe kuna siku kabla mzee hajaenda, mzee alikuita. Hukujua mzee anaenda, hukuenda. Kuna ile kitu maybe alikuwa anataka kukuambia, hukupata hiyo nafasi ya kuambia. Lakini ile kitu umefanya sikia leo, kama umekaa na Mama Aida leo na familia, maybe wamekuambia kitu moja mbili ambayo Raila alikuwa anataka kwako, ama alikuwa advice alikuwa anataka kwako. So Kalonzo, cheza ile politics unajua ni politics mzuri. Wale wanakuambia Kalonzo tunafanya hivi, tunafanya hivi, alafu wanakuacha hapo kwa barabara, au watu ndio watakuacha hata ikifika election. So Kalonzo, nimekuambia wewe utapata kura. Piga politics yako vizuri bila kutegemea ni wapi watu wanatoka, wewe wapi unatoka. Piga siasa yako vizuri. Na ukipiga hivyo watu tuko kwa ratili. Tunaangalia ni kiongozi yupi anafaa. Lakini kwa ODM, acha niwaambie. Kwa ODM tukimaanisha tumemaanisha. So mtu akikwambia ati wengine wanasema one term, wengine wanasema two term, sisi watu wa ODM tukimaanisha tumemaanisha. Asanteni.
Thank you very much.
Yes, mi kama Peter Maina or General, kitu ile ni kupongeza ODM vile wamefanya. Kuna kitu hapa Kenya tumekuwa yes man sana. ODM ni kama inabadilisha hiyo yes man. Sasa wamekuwa principal people, sio watu wa so yes man. Sasa nimesikia Oburu akisema watafuata sheria na hawatakuwa ati wao ni kupelekwa hivi hivi. Hakumaliza, lakini kana hiyo. Sasa hiyo nampongeza sana, na wanasema watakaa hapo na watakuwa wakiongea ukweli bila kuficha. Na Oburu, nimekupongeza kwa kusema Raila alikuwa kwa wananchi wakidhulumiwa hakuwa na compromise. Na hapa pia ningepongeza nini Kasioka sana kwa kuenda huko na mbuzi ng'ombe, lakini nikasema hizo ng'ombe ni mingi sana. Nikijua mahali umetoka kwako vile umaskini huko mwingi, ni kama kuweka maji mahali iko kwa maji. Pia sikatai, lakini saa zingine ni vizuri kubalance. Too much of anything is poison. Kwa maana naona kama umetoka mahali kwako watu wako na njaa sana. Kupongeza mtu, kuhurumia mtu sio lazima, na wale hawana pesa ya kupeleka ng'ombe. So ni vizuri kubalance, lakini ni sawa tu. Pia nikasema mambo ya huyu Rigathi. Rigathi, wewe ni Musa wetu. Sasa ni lazima uchunge sana. Wewe huwezi linganishwa sasa na wewe ni Musa. Na Musa ni wa kudeliver watu kutoka kwa abduction, kutoka kwa ujangili, kutoka kwa wizi, corruption, kushika watu kupeleka kichakani, kuwadhulumu huko vijana wetu, vijana wadogo, Gen Z. Na hata nakupongeza sana ukiitwa wewe ni mjomba wa Gen Z. Sasa ukienda huko pengine intelligent wako fuata vile intelligent wanasema, sio sisi. Kwa maana sasa nani atakomboa hii Kenya ukienda? Sasa ni vizuri sana hata nitakwambia ujifiche sana, kwa maana Firaun ni wengi wanakutafuta.
Ajifiche.
Kwa hivyo ni lazima uwe mwerevu sana. We sio kama hao wengine, we ni very important person.
Akae kwa nyumba ajifiche kabisa.
So tena nikiongea mambo ya Kawanjiku nini, nyinyi hata mkiitwa tugegee, nyinyi tugegee, hata nitaunga mkono yule anamuita hivyo, kwa maana watu wanaabductiwa, hamukuongea. Gachagua mlimutoa within one week. Mambo ya wananchi wakiabductiwa, weka Wanjiku na wale wengine akina huyu anaitwaje huyu wa Kikuyu, Kimani, hamukuongea watu watoto wa watu. Lakini Gachagua mliongea sana na mkaweka hata uongo. Nyinyi ya hapa italipua hapa. Vile mlidhuru wananchi wadogo, hamukuongea, hakuna mwizi na mwenzake ni mwizi tu, kwa maana hamukuongea kitu. Sasa italipizwa hapa duniani. Sasa mambo ya Suluhu, nimwambie Suluhu wewe, hata hakuna uchaguzi ulifanyika hapo. Hata observer na ni Afrika, na Afrika ujua wanasema hakuna uchaguzi ulifanyika huko. Hiyo ni kichaka mlienda mkaact, ukatumia askari wako kunyanyaza watu, ukachukua uongozi. Sasa wewe hata ukitoka hutakuwa utatawala tu, lakini kutawala tu ni kama tena niseme hata wale wa sijui mwalimu hapa Kenya huwezi ukapata haki. Kwa maana ni jinsi hii unaenda sheria kwa fisi zingine. Sasa mimi nasema hamuna bahati. Kwa maana ikiwa ni hii serikali ya Ruto ati mnategemea ati imsaidie, obeni Mungu, lakini sio Ruto. Ruto ni hii serikali ya fisi na hii serikali nyingine ya fisi ati mupate jawabu, mtapata wapi? Asante.
Mimi kama kiongozi walio wengi katika bunge hili, nataka nigusie kwa uchache sana mambo ambayo yameibuka katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la kwanza ambalo ningetaka kuongelea ni kuhusu mambo nimekuwa nikiambia Wakenya kuhusu East African Bloc. Na tukiongelea East African Bloc tunaongelea nchi kama Tanzania, Uganda na kule kwingine. Lakini sitabase sana kwa zile nchi kwa sababu ninataka kubase kwa nchi ambayo imefanya uchaguzi juzi chini ya rais ambaye ni Samia Suluhu Hassan, ambayo mambo amefanya imekuwa mambo ambayo ni ya ubaya sana, ambayo haifai kwa kiongozi kufanya. Na mambo ya Kenya haifai kuhusisha vyovyote vile wa Kenya na mambo ya uchaguzi ya Tanzania, kwa sababu sisi tuko kwa uchaguzi. Samia Suluhu, nataka nikwambie hivi kama Mkenya, wewe mtu ambaye umesema sisi ni watu ambao tunaojua tu Kizungu, na I can tell you for the fact this is true, we know English, but huwezi kutuambia ya kwamba wewe hakuna kitu tunajifunza kwako na sisi ni viumbe. Na nikwambie Suluhu Hassan, kiburi haiwezi kupeleka mahali. Na kama unataka kuanguka kama katika viongozi, nimeona katika Biblia ni mambo ya kiburi, endelea na hiyo kiburi uko nayo. Na kuhakikishia ya kwamba na kama ni hiyo kiburi uko nayo, hata hiyo tamu utamaliza. Kwa sababu kiongozi ni yule mwenye ananyenyekea na anafanya wenye wananchi wanasema. Lakini kukiwa na kiongozi ambaye anaongea mambo ya kiburi na kuambia watu hawa ni viumbe na ni vitu, hiyo ni kiongozi anaonyesha ya kwamba ni mtu hafai kuongoza nchi yoyote ile. Nikirudi kwa nchi yetu Kenya, kwa sababu Tanzania tutaongea sana kwa sababu wako na mambo yao. Mimi nilikuwa nakemea tu uovu. Kenya tuko na rais ambaye ni Rais Daktari William Samoei Ruto. Rais, mimi nitakuita rais mtukufu kwa sababu nakuheshimu, lakini sikupendi. Hiyo ni ukweli. Mimi nitakuita rais kwa sababu kulingana na sheria ya Kenya ulichaguliwa na Wakenya wote ambao walikupenda wakakupatia kiti. Lakini nitakukumbusha kitu moja, Mheshimiwa Rais William Ruto. Wewe ulichaguliwa kuwa rais, sio mafia wa kutishia Wakenya ukiwaambia jinsi ambayo utashinda uchaguzi kwa sababu wewe unajua kupanga panga mambo na ukora ya uchaguzi. Wewe tulikuchagua kwa sababu zile sera ulituuzia. Lakini mahali inafika unataka kutuonyesha kama sisi ni watu ambao tunafanya, tunakwambia peupe hadharani Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Liwe liwalo katika mchanga wa nchi yetu ya Kenya, hatutakuruhusu kurudi katika hatamu za uongozi kwa kipindi cha muhula wa pili. Na nikwambie tena mara pili, hatutakuruhusu kivyovyote vile kurudi katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya kwa mchanga ya Kenya, kwa mambo ambayo anaendelea kuyafanya katika nchi yetu. Kwa sababu Hatukuchagua nchi ya kujipiga kifua ama rais wa kutumia mamlaka vile inafikiria. Hii ni nchi yenye inaongozwa na watu, sio nchi inaongozwa na wanyama. Hii sio shamba la wanyama, hii ni nchi. Na kama unafikiria unatumia CID kutuuzia uoga, tafuta ile nchi ambayo utaenda kuuzia watu uoga, kwa sababu hata kila mtu atakufa. Hatutaishi kwa nchi milele. Ati unafikiria tutatumia watu na Subaru kila siku. Itafika mahali hata hiyo Subaru itazeeka, itamea nini ndani, nyasi ndani. Haitabeba na haitakuwa na mafuta. Kwa hivyo lazima uongoze watu kulingana na itikadi na desturi za nchi. Hauwezi kutumia mamlaka na kunyanyasa watu ukifikiria wewe ndio babe. Kama wewe ndio babe, kama Yesu Kristo alikufa, wewe nani wewe utakufa? Unauzia watu uoga kusiambia watu na watu na Subaru, watu na Subaru kila wakati. Lazima wale hapa matumai wanakubali kutumiwa na Rais William Ruto wamwambie kitu moja. Uongozi inakuanga kwa wakati, na kuna wakati inafika uongozi itakwisha. Na uongozi kiisha, jiulize utakuwa wapi? Kwa sababu kuna wakati utafika hata wewe utafanyiwa vile vile jinsi ambavyo ulifanyia watu. Ujue akatae kwa upanga, pia atakatwa kwa upanga. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi Kenya. Kama hatutachukua jukumu la kukomboa nchi yetu, hakuna serikali itakuja kukomboa nchi yenu. Na kama hamtakubali maovu yanayofanyika kwa nchi yenu, mjiandae katika mateso kubwa na kiasi ya kwamba kama watu mnaelekea jehanamu. Kwa sababu mahali imefika nchi yetu ni kama jehanamu. Wakati watu wanakufa, serikali inashangilia kiujumla ikisema ya kwamba Wakenya ni kiburi. Hatuwezi kuongozwa na nchi ambayo watu wanataka kuchukua vyao na kutumia mamlaka wako nayo kuwatumia vibaya. Asanteni sana.
Thank you very much. Karibu.